Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika session yetu ya The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki. Kabla tujaendelea, tupate muda wa kuomba, alafu tutaendelea. Baba, tunashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa kujifunza maandiko matakatifu. Tunaamini ya kwamba fahamu zetu zinafunguliwa, uelewa wetu unajengwa, mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu yanawekwa wazi, maandiko yanawekwa wazi kwetu. Kila anayesikia ataelewa na yatamsaidia kumjenga katika imani yake, kufahamu imani iliyo katika Kristo Yesu, yaani wokovu upatikanao kwa imani. Amen. Leo ni siku yetu ya tatu ya kuendelea na series ya Akaanza Kutoka Musa. Mambo kadhaa ambayo tumekuwa tukijadili, tumetazama ya kwamba Yesu alipokuwa anachambua maandiko alitumia uchambuzi wake ambao ulikuwa systematic. Alianza kutoka Musa. Kwenye kuanza kutoka Musa kuna mambo mengi sana ameyakava, na tulisoma kwenye Luka 24, tukasoma kwenye kuanzia mstari wa 25 hadi 27, 44 hadi 47, tukasoma kwenye Yohana 5 39 hadi 40, 45 hadi 47. Tukaangalia sehemu mbalimbali ambapo kuna mifano ambayo Yesu alikuwa amefanya kurifaa maandiko ya Agano la Kale kufundisha habari za ufufuo wake, mateso yake na ukombozi wa mwanadamu kwa urahisi. Tumeangalia pia kwenye Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mambo mengi ambayo tunayaona ni injili ambayo Mungu alihubiri kwa vinywa vya manabii wake. Kwa mambo ambayo tunayaona, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo sio mambo ambayo ni mtambuka, ni mambo ambayo yako kwenye maandiko ya Agano la Kale, na imekuwa vizuri sana sisi kupita kule na kuona. Leo nataka nikumbushe kwa kupita sehemu maneno ambayo Daudi na Paulo alisema, nafikiri kwa ni mbele ya Agripa, mbele ya mfalme Agripa kwenye Matendo ya Mitume 26, yanatupa clear picture ya kitu gani ambacho tunakiona. Mstari wa 22 ni very key na 23 anasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu nimesimama hata hivi leo. Anazungumza habari za huduma yake mpaka alipofikishwa hapa. Nimesimama hivi leo nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila ambayo manabii na Musa walisema. Angalia Paulo anasema sisemi mambo mengine yoyote, nasema yale ambayo Musa na manabii walisema. Kumbuka akisema Musa na manabii, tusha cover huko mwanzo, ni maandiko ya Agano la Kale. Walisema kwa kuwa ya kwamba yatakuwa, walitabiri. Kwa hiyo wao Agano la Kale ni utabiri, yatakuwa. Je, yamekuwa? Tunaona kwa sababu Kristo amekufa na kufufuka, yamekuwa. Mstari wa 23, ya kwamba Kristo hana budi kuteswa na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Paulo anasema ninachohubiri mimi sio mambo yaliyotoka kwenye kichwa changu, sio ujasiriamali, sio kilimo, sio mambo unayojisikia kusema. Maana wakati mwingine kanisani kuna vituko sana. Mtu anatumia Biblia kufundisha kilimo, kufundisha ujasiriamali. Lakini Paulo anasema sisemi mambo yoyote isipokuwa yale ambayo Musa na manabii wamesema. Musa na manabii wamesema mambo gani? Habari za kuteswa kwa Yesu Kristo ambaye hana budi kuteswa, na ya kwamba kwa yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa mataifa. Kwa hiyo anasema Yesu alipofufuka alitangaza sasa habari za nuru. Sasa hizo habari za nuru ndio tumesoma kwenye Warumi 1 ya kwamba ni injili, ni injili ambayo iko tangu mwanzo. Warumi 1 tulisoma kwenye mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kwa mtume wa kutengwa ahubiri injili ya Mungu. Huku anaita habari za nuru. Huyo Paulo ndiye anayeongea hapa Matendo ya Mitume 26, ndiye anayeongea kwenye Warumi 1. Anasema ameitwa, anasema sisemi neno lolote ila yale ambayo Musa na manabii wameandika. Musa na manabii wameandika nini? Ni injili. Anasema ametengwa ihubiri injili. Hapa anasema ni nini ambayo Musa na manabii waliyasema yatakuwa? Anaita injili. Ni habari gani? Kuteswa, Kristo anabudi kuteswa, na kwamba kwa kufufuka kwake katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Habari za nuru ni nini ambazo tutapata? Kwenye Luka 24 mstari wa 47 tusema ni habari za toba na ondoleo la dhambi. Ndio nuru, ndio sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hapa anasema Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Yapi? Huku kwenye 26, Matendo ya Mitume 26, 23 amesema ni nini?
Habari za nuru, ya kwamba Kristo atateswa na kwamba kufufuliwa kwake atangaza habari za nuru. Pause hapo. Anasema yaani habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kwa kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu. Angalia, mwana wa Mungu, Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu amefufuka katika wafu, sio kwa sababu amezaliwa na Mariamu. Kwa uwana pale unazungumziwa ni kuzaliwa na Mungu. Mungu anazaaje? Kutoka kwenye tumbo la nchi. Tumbo la nchi maana yake ni ufufuo. Ndio maana hata wewe unakuwa mwana wa Mungu kwa sababu unaamini katika ufufuo wa Yesu Kristo, unafufuliwa pamoja naye, unaitwa mwana wa Mungu. Asema Kristo ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa wapate kujitiisha chini ya imani kwa ajili ya jina lake. Sasa nitaka uone hiyo ya kwamba Paulo anasema mbele ya Agripa ya kwamba hafundishi mambo mengine akaita Injili, akaita habari za akaita hapana. Amesema anafundisha mambo ambayo Musa na manabii walitabiri kwamba Kristo anabudi kuteswa na kwamba ye kwanza kufufuliwa katika wafu atangaza habari za nuru na kwa watu wake na then mataifa. Kwa ndicho ambacho alifanya Yesu alipofufuka, akasema watangazieni watu ya kwamba mimi nimekufa na nimefufuka, aliyekufa yu hai, kwenye Ufunuo anasema, na watu wahubiriwe habari za toba na ondoleo la dhambi. Toba maana yake pale ni kubadilika au kumwelekea Mungu ili wapate kupokea ondoleo la dhambi. Hayo ndio mambo ambayo mitume walihubiri kwa nguvu ili watu waokoke. Hawakuwatishia jehanamu inakuja, kuna moto unawaka, kuna nini inakuja. Wala hawakuambia njoo kwa Yesu upate mke, njoo kwa Yesu atakufanikisha kwenye biashara. Walifundisha habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa kuamini hicho, mtu anapata ondoleo la dhambi, mtu anapata uzima wa milele, mtu anakuwa amesikia Injili. Kwa hiyo Injili sio maisha, sio matukio yanayotokea kila kitu, hapana. Injili sio mambo ya corona. Injili sio mambo ya ugonjwa gani ulioibuka kwamba ukisikia ndo unaanza kusema sasa ameanza kuhubiri Injili, corona ni mpango wa watu, ni blah, blah, blah. Haya ni mambo ya kibinadamu mengine kabisa. Ukiita Biblia ni unafanya jambo la kipuuzi kabisa. Ukiita Injili unafanya jambo la kipuuzi kabisa, kwa sababu Injili ni habari za mwanae. Mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, ambaye alikufa na kufufuka. Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hiyo alipofufuka alionyesha ushindi dhidi ya dhambi. Na alipofufuka akasema, Paulo anasema atawatangazia. Yeye kwa kufufuka kwanza. Yeye kwa kufufuka kwanza maana yake anaonyesha ameshinda. Anakuwa na mamlaka ya kuwatangazia watu wote habari za uzima, habari za nuru. Hiyo nuru tumesoma kwenye Yohana 1. Hiyo nuru ni uzima wa watu. Hiyo nuru ni uzima wa watu. Huo uzima wa watu huku ndio tunaita Injili. Paulo kwenye hiyo Warumi anapoita Injili, mstari wa 16 anasema sionei haya Injili. Injili gani? Tumeona pale juu ni Injili ya Mungu. Haionei haya Injili hiyo ya Mungu. Ambao kwa nini haionei haya? Kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, sio uletao hela, sio uletao mke, sio uletao sijui nani mambo 150. No, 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 no. Ni iletayo wokovu. Kwa hiyo Injili ni habari za Mungu kumuokoa mwanadamu. Anamuokoa kwenye nini? Ukisoma kwenye Mathayo 1:28, yule malaika alisema wazi kabisa. Mathayo 1:21 anasema mtamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Simple and clear. Kwa hiyo wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Nasemaga Mkristo ambaye hana uhakika kama amesamehewa dhambi hajaokoka. Mkristo anayeamka asubuhi na kuanza kujitakasa, kujiosha, Mungu naomba unisamee, ni kwamba hakubali ya kwamba Kristo alikufa na ameondoa dhambi zake. That's a problem tulionayo. Kwa nini? Kwa sababu hatufundishwi habari za Injili, habari za mwanae ambaye alipokufa akafufuka akatuambia habari za ondoleo la dhambi au habari za kutuhesabia haki. That's very important. Kwa tuliangalia kwamba Agano la Kale limefundisha mambo haya, lakini haijatumia lugha direct. Imetumia lugha za aina mbalimbali. Imetumia mifano kama ndoa, imetumia mfano kama majanga, kuepushwa na nyoka, imetumia mifano kama mana, imetumia mfano kama mwamba, imetumia mfano kama makondoo yanayotolewa, imetumia mifano kama hiyo kufundisha habari za Kristo. Naomba iseto kwenye ufahamu wako ya kwamba hayo mambo yalifundishwa kule kwa wazi kabisa. Hata hizo sheria alizokuwa anazitoa Musa zilikuwa zina signify something. Utoaji wa wanyama ilikuwa ni habari za Kristo. Na ndo maana kwenye Kwenye Waebrania 10:10 anasema basi Torati anazungumzia mambo ya Musa kule. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwako. Angalia, kivuli cha mema yatakayokuwako. Torati ilikuwa ni kivuli. Kivuli maana yake is not a real object, sio chombo chenyewe. Chombo chenyewe kipo, ni Kristo, lakini yale yalikuwa ni figures, ni mambo yanayozungumzia habari za Kristo, zinaitwa types and shadows. Anasema ni kivuli cha mema yatakayokuweko, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni vivuli, ilikuwa ni vivuli, ilikuwa ni vivuli, ilikuwa ni mifano, ilikuwa ni lugha ya kufundishia, ilikuwa ni maelekezo. Unajua Musa na namna lugha anayotumia Musa, alikuwa anafundisha habari za Kristo kwa kutumia mambo ambayo Wayahudi wanayajua. Ndio maana unapomfundisha mtoto vitu asivyovijua, unatumia vitu vinavyojulikana kwanza. Unamwambia hii ndio o, iko kama yai, lakini lengo lako sio kumfundisha yai. Lengo lako nataka wajue o. Kwa unaanza the known. Mwalimu mzuri anatumia the known ku teach unknown. Kwa Musa anatumia nyoka ambaye anaonekana kufundisha habari za ukombozi wa mwanadamu ambao walikuwa hawajui. Anatumia habari za ndoa kati ya Adamu na Hawa kufundisha habari za ndoa kati ya mwanadamu na Mungu, au muunganiko kati ya mtu na mwanadamu. Sasa ngoja tuangalie hiyo leo kidogo, hiyo ndoa ya Adamu na Hawa kama lugha ya kufundisha habari za Kristo. Watu wengi wakifika sehemu hii wanakwama. Ukiwaambia habari za nyoka wa shaba wanaelewa. Wanaelewa kweli ilikuwa ni lugha ya Kristo. Ukiwaambia habari za nani, habari za mwamba, habari za maji, wanaelewa haraka sana. Tena kuna mifano mingi tu, ningepata muda ningeweza kuyataja mingi. Habari za hekalu, habari za hema ya kukutania, vyote hivyo unafundisha, wanaona inamfungumzia habari za Kristo, habari za Yusufu, habari za kondoo, habari za Isaka kutolewa kama na baba yake kutaka kumtoa kama sadaka. Zote wanajua ni habari za Kristo. Ukianza kuzungumza habari za ndoa ya Adam na Hawa, watu wanaruka kimamba. Sijui Kiswahili cha wapi hicho. Lakini watu wanaanza kuruka juu na kuchanganyikiwa. Lakini ilikuwa ni mfano. Tunajuaje? Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 16. Leo tunaweza tukaangalia Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 16. 6:16 bila shaka. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6:16. Aha, 16 anasema hivi: je, hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Hapa anatumia mfano wa ndoa kati ya mwamini na kahaba. Okay, anasema maana asema wawili watakuwa mwili mmoja. Hapa ametoa kwenye Mwanzo 2:24. Wawili watakuwa mwili mmoja. Alafu anasema hivi, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Angalia, ametumia akaongeza lakini, maana yake anasema hivi, kwa mfano huo niliokupa ambao Musa alisema watakuwa mwili mmoja, nazungumza habari za Kristo ya kwamba aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo lugha ya ndoa ya Adamu na Hawa ni kufundisha muunganiko kati ya mwanadamu na Mungu. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa mwanadamu aunganika na huwa anaulizaga watu swali rahisi. Mtu anasema hivi, sio wawili tena ni mwili mmoja. Okay, mimi niko hapa studio, mke wangu yuko nyumbani. Sasa okay, ukinifinya atasikia maumivu. Fact za kawaida zinagoma. Kama fact za kawaida zinagoma kwamba ukinifinya hapa mke wangu hasikii maumivu, maana yake sio mimi na yeye sio mwili mmoja. Mwili wake uko pale. Na ndo maana akifa naoa mwingine kama nataka, nikifa ataolewa na mtu mwingine kama nataka. No problem. Hiyo ni temporary marriage. Lakini ndoa inayodumu ni kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa nini? Hata mwanadamu akifa ndoa ile haivunjiki. Ndio maana kwenye Yohana 11 mstari wa 25, Yesu mbele ya kaburi la Lazaro anasema, yeye aniaminie mimi, hata ajapokufa atakuwa anaishi. Ina maana ndoa ambayo haiwezi kuvunjika milele ni ndoa kati ya mwanadamu na Mungu. Hiyo ndio ndoa ambayo kwenye Mathayo 19 Yesu anasema kilichounganisha na Bwana mwanadamu asitenganishe. Kwa lugha rahisi, haiwezekani kutenganisha muunganiko wa Mungu na mwanadamu, kwa sababu glue inayoshikilia ni ahadi ya Mungu kumkomboa mwanadamu. No. Ndio maana watu wanaofundisha kwamba mtu anaweza akakosea akapoteza wokovu, akili zao hazijui kusoma vizuri. Kwa sababu hata neno inaitwa uzima wa milele sio uzima wa kitambo. Ukipoteza sio uzima wa milele. That was temporary life. Lakini sasa sema eternal life maana yake cannot be terminated. Cannot be terminated. Ni uzima wa milele. Na Yesu ameweka vizuri hiyo kwenye Yohana 10:28. Alisema vizuri sana, maneno ambayo ni mazito kweli kweli, kuonyesha hiyo ndoa isiyoweza kuvunjika.
Yohana 10:28 asema, wow. 28 asema Yohana 10:28 asema nami nawapa uzima wa milele. Angalia, nawapa uzima wa milele. Neno uzima hapa inasumbuaga watu. Neno uzima sio neno gumu. Neno uzima Kiswahili ndo kinafanya ionekane kama kitu tunakabidhiwa hivi. Lakini neno uzima Kiingereza ni life. Kama mimi ningekuwa na tafsiri Biblia ningesema uzima wa milele, ningesema Kiingereza ni eternal life, ningesema uzima usioisha au maisha ya milele. Kitu kile hicho hicho. Life eternal ni maisha ya milele. Ni maisha ya milele. Asema aha, kama ni ya milele, ni ya milele kweli. Koma. Asema wala hawatapotea kamwe. Hii ni absolute statement. Ukishasema hawatapotea, inawezekana isiwe na nguvu. Hawatapotea kamwe, umeweka msumari, umeweka geti, umefunga, umetia kufuli, umepoteza ufunguo. Hawatapotea kamwe. Kamwe maana yake ni kamwe. Kule juu tusema milele maana yake ni milele. Kwa uzima wa Mungu ni wa milele. Mungu hatoi uzima wa kitambo. Hatoa uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo kwa watu wanaomwamini. Alafu akasema hawatapotea kamwe. Ile kamwe inafunga. Kupotea hawatapotea. Hawatapotea kivipi? Kamwe. Alafu anasema wala hakuna atakayewapokonya katika mikono yangu. Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Huwa anawauliza watu, unajua maana ya neno mtu? Mtu ikiwa ni pamoja na wewe. Wewe ni mtu. Yaani kwa wewe wenyewe huwezi kujipokonya mikononi mwa Mungu. Kwa kwenye wokovu unatakiwa uamue kuingia, lakini kutoka hamna mlango. Ni kama safina ya Nuhu. Unaingia, anafunga mwingine nje. Wanakubali ya kwamba safina ya Nuhu ni habari za Kristo. Safina ni Bwana Yesu, njoni uingie kwenye safina. Lakini wakishaingia kwenye safina, kuna mtu anakuambia unaweza kutoka. Unaenda kasome hiyo story vizuri. Watu walisema tufungulie, akasema aliyefunga sio sisi. Maana yake ulikuwa na uhuru wa kuingia kwenye safina, uhuru wa kutoka inabidi ufunguliwe. Kwa hamna kinachoitwa kupoteza wokovu, huwezi kupoteza uzima wa milele. La sivyo ulipokea uzima wa kupona mafua. Unaweza kuumwa tena kesho. Lakini uzima wa milele ni permanent. Huo ndo kama uimba ule wimbo, what God has given me is permanent. Ndo huo. Lakini gari sio permanent, gari itachakaa. Mke sio permanent, anaweza akafa akakuacha. Haya mambo sio permanent. Kilicho permanent ni uzima wa milele. Mungu akikupa mara moja, anasema nawapa uzima wa milele, nawapa uzima wa milele. Hawatapotea kamwe, hakuna mtu atakayewapokonya mikononi mwangu. Settled. Case settled. Ndio maana wokovu unapokea mara moja. Oh, mtumishi, mbona watu wanarudi nyuma? Hamna kinachoitwa kurudi nyuma kwenye wokovu. Watu wanaacha kufanya mambo waliotakiwa kufanya kama watu waliookoka. Tuwasema amerudi nyuma, lakini sio kwamba amepoteza wokovu, ni tabia yake imebadilika. Simple. Kwa kama hutaki wokovu unaodumu, bora usiokoke. Maana ukipokea, umepokea uzima usioisha. Wewe na Mungu mnakuwa mmeungana. Oh, nikikosea, kwani wafikiri Mungu alikuja kwako kwa sababu ulipatia? Hakuja kwa sababu wewe ulikuwa mzuri. Amekuja kusaidia maana wewe ulikuwa na kimeo. Ndio maana wengine nasikiaga nampa Mungu maisha, nimekuja kumpa Yesu maisha. Hukuwa na maisha, ulikuwa umekufa katika dhambi, yeye ndiye amekuja kukuokoa. Wewe ni mwokolewa, sio mwokozi mwenza. Humsaidii Yesu kujiokoa. Hapana, umekuja kwa sababu ulikuwa umechoka, unahitaji uzima, ulikuwa na mauti. Mauti ilikuwa inakutawala. Umekuja kupokea uzima wa Yesu Kristo. That's simple. Haihitaji theolojia ngumu, ngumu, ngumu kabisa. Kwa mfano wa ndoa, ulikuwa ni kufundisha habari za Kristo, muunganiko wa Mungu na kanisa. Ndio unaona kama mume na mke pale. Huo ndio ukombozi. Kwa hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukiona unaposoma kitabu cha Mwanzo. Unaposoma kitabu cha Mwanzo. Sasa nataka tuangalie kwa kule hiyo, hata hiyo ndoa ni lugha ya picha. Sasa ngoja tuangalie pia kwenye Waefeso. Paulo amerudia kusema the same thing. Waefeso 5 mstari wa 20 na tuanze 20 na 25 anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na waa, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali iliyo takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo. Angalia maneno anayoturudia, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Kumbuka hapo anatumia neno kama Kristo, alafu anafundisha ndoa. Kama Kristo anafundisha ndoa. Kwa sample ya kufundishia ndoa hapa ni Kristo na kanisa. Kwa kinachoanza sio ndoa, kinachoanza ni Kristo na kanisa. Kwa Musa alitumia yeye ndoa kufundisha habari za Kristo na kanisa, au muunganiko kati ya Mungu na mwanadamu. Anasema kwa kuwa tu viungo, angalia, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa tayari hapa kuna muunganiko. Tu viungo vya mwili gani? Kristo. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake. Good, amerudi kwa Musa. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Angalia culture ya Kiyahudi. Kwenye culture ya Kiyahudi, anayemwacha wazazi wake, baba yake na mama yake ni nani? Definitely ni mwanamke. Sababu Wayahudi ni kama Wamasai culture yao. Kwa Wamasai anayeacha baba yake na mama yake ni mke ndiye anayefanywa send off, ni mwanamke ndiye anayefanywa send off. Lakini unaona hapa anayefanywa send off ni mwanaume. Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Tuangalie kwa nao watakuwa mwili mmoja. Tuangalie kati ya Kristo na kanisa, nani aliyeacha? Tunajua kwenye Wafilipi Kristo aliacha enzi, hata ile kufanana na Mungu hakuchukulia kama kitu cha kushikamana nacho, akaacha, akaja kwetu, akafa, akatufia, akatengeneza muunganiko wa Kristo na kanisa kwa mauti yake. Hiyo ndio mambo ambayo Musa aliandika. Aliona Kristo akitoka, akiacha enzi yake, akichukua mwili ulio dhaifu wa kibinadamu, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, akatuunganisha pamoja na Baba, akatupatanisha. Hiyo ndicho ambacho anahubiri toka mwanzo. Kwa ukianza kwenye Musa, hauoni ndoa kama wengine wanavyoona, unaona uhusiano wa Kristo na kanisa. That's very powerful. Lakini unaweza ukafikiri apostle ametoa kichwani hapa, asema atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Paulo ambaye ameandika Waefeso, haya maneno ametoa kwenye Mwanzo 2. Sasa kwenye Mwanzo 2 nafikiri 18, 18. Oh, 10, okay. Okay, mstari wa 24 anasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye atapatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Okay. Kwa anasema sisi kanisa tu viungo vya mwili wake. Kwa tumekuwaje viungo vya mwili wake? Aliacha baba yake na mama yake, akaja kwetu, akafa kwa ajili yetu, ili atupatanishe pamoja na Mungu, ili itimie Wakorinto wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa naona anatumia ndoa kufundisha Kristo na kanisa, ndoa kufundisha Kristo na kanisa. Kwa hiyo tunatumia yanayojulikana kufundisha yasiyojulikana. Hiyo ndio mode of teaching. Angalia anavyosema, hajamaliza pale. Anasema wao wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 32, siri hiyo ni kubwa. Aha. Siri ni lugha ya kuonyesha kwamba kilichoandikwa kule kilikuwa kimefichwa machoni pa watu waliokuwa wanaisoma. Kwa hiyo anasema ni siri. Sasa hapa anatufunulia kwamba siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Kwa ukiona huku juu amesema sikuwa nazungumza habari za ndoa, nilikuwa nafundisha habari za Kristo na kanisa. Kwa kuacha babake na mamake, watu hata kwa wawili ni mwili mmoja, mwanaume kumpenda mkewe, ilikuwa nizungumza habari za Kristo. Na sisi tumekamilishwa katika pendo kwa sababu kwenye Warumi 5:8 anasema tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Paulo sehemu nyingine anasema hivi, tulipokuwa wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo Kristo kufa kwa ajili ya waovu ni upendo, ni mume kuja kwa mkewe au kuunganika na kwa kitu kimoja. Ndio maana tukipokea tunakuwa tumeingia kwenye ndoa isiyovunjika milele. Hayo ni mambo yaliyohubiriwa tangu Mwanzo 1:26 na Mwanzo 2, akizungumza habari za ndoa. Kwa unachokiona kubwa kwenye ndoa ya Adamu na Hawa sio namna ya kumpata mwenzi wa maisha. Hapana, Musa hakuwa anafundisha namna ya kupata mwenzi wa maisha, alikuwa anafundisha uhusiano wa Kristo na kanisa. Kumbuka, Musa ni mhubiri wa Injili. Musa ni mhubiri wa Injili. Sawa sawa na Warumi 1 tulipokuwa tunasoma. Kwa sababu siri ni kubwa, lakini mimi nanena habari za Kristo na kanisa. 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 Kwa mume anasema Kwa sababu hiyo, 31, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Ni habari za Kristo na kanisa. Kwenye Mwanzo 2:24 anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Ni habari za Kristo na kanisa. Ni union kati ya Mungu na mwanadamu. Hapo unaposoma Mwanzo 2, ukiwa unaona ndoa tu na humuoni Kristo akiungana na mwanadamu kutengeneza ndoa inayodumu, ndoa ya milele, wapate uzima wa milele, hapo unagundua ya kwamba umeanza kukosea. That's very important. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu kila mtu anaposoma ajue kwamba Musa alitumia mifano ya ndoa kufundisha habari za Kristo na kanisa. Tumekubaliana ya kwamba nyoka wa shaba ni habari za Kristo na kanisa. Tumekubaliana ya kwamba habari za mwamba, hata mwamba tunaweza tukaangalia pia kwenye kipindi kinachofuata, ni habari za Kristo na kanisa. Sasa naomba tumalize na mfano ambao tulisoma juzi kwenye session zilizopita na hatukufanyia kazi. Mathayo 19:19. Mathayo 19 kuanzia mle mstari wa kwanza, Yesu alipokuwa anaongea na Mafarisayo. Mathayo 19. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mpaka wa Wayahudi wa ng'ambo Yordan. Makutano wengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, akimwambia, kumjaribu maana yake walikuwa wanatumia mistari vibaya. That's very important. Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kumbuka Musa aliandika habari za Kristo na kanisa. Hapa wametumia kufundishia habari za ndoa. Angalia, akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Hiyo ni Mwanzo 1:27. Kwa anawarudisha mwanzo ahadi ya Mungu ya kumuumba mtu mume na mtu mke, ambayo ni habari ya kumkomboa mwanadamu. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha. Hiyo ni mstari wa 24, ameunganisha 2:24. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa sio wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. This is a marriage kati ya Kristo na kanisa, ni mwanadamu hawezi kutenganisha. Kwa sababu ndoa kati ya mtu na mtu kuna vitu vinaweza kutenganisha. Hata kifo, ukijinyonga umetenganisha. Ukifa na ugonjwa umetenganisha. Tayari. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 7 Paulo anasema mtu akishakufa, mstari wa 30 kuanzia mstari wa 30 pale anasema mtu akishafiwa na mmewe yu radhi kuolewa na mtu mwingine. Ina maana hii ndoa hata kifo kinaweza kutenganisha. Lakini ndoa ya Kristo na kanisa, kama tuliposoma kwenye Yohana 11:27, hakuna mwanadamu anayeweza kutenganisha, hata kifo hakiwezi kutenganisha. Ndio maana yeye aniaminie mimi, Yesu anasema hata ajapokufa atakuwa na uzima wa milele. Maana yake atakuwa anaendelea kuishi. Asema akawaambia jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ina maana sheria ya Musa aliyotoa ya kuonyesha kwamba unaweza kumwacha mkewe, naye hakuwa anaandika habari za ndoa, alikuwa anaandika kwamba watu hawa hawakuamini ya kuwepo kwa uunganiko wa Mungu na mwanadamu, ambao ndo ndoa isiyotenganishwa. Kwa sababu hawakuamini, Musa akawaambia mioyo yenu inaamini kuishi bila Mungu, ndo maana nawapa kibali cha kuacha wake zenu. Kumbuka anatumia ndoa tena kuachana kufundisha habari za watu wasioamini, ugumu wa mioyo. Kwenye Waebrania 4 tulisoma ya kwamba ugumu wa mioyo ni kutokuamini. Kwa mtu asiyeamini ni sawasawa na mtu anayegawa talaka, ni sawasawa na mtu ambaye hana uhusiano na Mungu. Ndicho anachomaanisha hapo. Lakini wanafunzi wake hawakuelewa. Lakini anasema kila mtu, nami nawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Uasherati ni lugha ya Musa pia. Lugha ya uasherati na uzinzi, Musa hakuwa anatumia mara zote akimaanisha matendo ya mwili. Yaani kutembea na mke wa jirani yako, kutembea nje ya ndoa yako, au kutembea na mtu ambaye hujafunga naye ndoa. Sicho ambacho Musa alimaanisha wakati wote. Musa alikuwa anamaanisha mambo mawili. Moja, hayo matendo ya mwili. Pili, kutokuamini. Ndio maana aliwaambia msioane na wanawake wa kigeni kwa sababu atawafanya mkazini na miungu ya kigeni.
Na hiyo miungu ni sanamu. Haina maana hawa wanaume wataenda kuzini na sanamu. Watakataa kumwamini Mungu, wataamini miungu mingine. Kitendo cha kuamini miungu mingine ndio inaitwa uasherati na uzinzi. Kwa sio mara zote Musa alimaanisha matendo ya mwili, sehemu nyingi alimaanisha kutomwamini Mungu. Kwa kutomwamini Mungu ni kutokuwa kwenye ndoa na Mungu, ni kutokuwa waaminifu kwa Mungu, ni kutokuwa kwa Mungu, ndo wanaita uasherati. Kwa hawa hawakuelewa na wao. Kumbuka, sio wanafunzi hawakumwamini Yesu mpaka alipofufuka. Kwa sema basi mambo ya kuoa ni magumu. Yesu akamwambia mambo haya, neno hili hamwezi kulipokea. Sio wote wanaweza kulipokea. Kwa lugha rahisi, hawakulipokea neno la Mungu au hawakuamini. Kwa wanafunzi hawakuamini Yesu alipofundisha habari za ndoa hapa. Kwa alichokifanya Yesu ni kufundisha habari za ukombozi wa mwanadamu kwa kutumia ndoa kama Musa. Lakini pia Musa aliandika, ni kwenye, labda tutasoma kwenye kipindi kinachofuata kwa sababu ya muda wetu, ni kwenye Deuteronomy kwenye 24, Kumbukumbu la Torati 24, ile kumpa talaka ilikuwa ni kuonyesha ugumu wa mioyo yao au kutokuamini. Kwa tuko katika raha ya milele, tuko katika uzima wa milele kwa sababu tumemwamini Kristo. Ikiwa mtu amwamini Kristo, hana huo uzima wa milele, amepotea, amepotea, amepotea. Lakini nakusihi ndugu yangu, ukiwa unasikia habari za Kristo, umwamini kwamba yeye ni Bwana mwenye uwezo wa kukuokoa. Na ukiamini hivyo unapewa uzima wa milele, unapewa roho yako, au roho yako inaunganika na roho wa Mungu, inaitwa uzima wa milele. Hata ukifa utakuwa unaishi, uzima wako sio wa kitambo. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa sababu ya kila mtu ambaye amesikia session leo. Tunaomba kwamba ufahamu wake uendelee kujengwa na kufahamu yale ambayo Kristo ameshafanya ndani yake na kubaki katika hayo. Ikiwa kuna mtu ambaye anasikiza ambaye ni mgonjwa, atamka uzima kwake na kwamba neema ya Mungu imsaidie kutembea katika uponyaji wake hata sasa. Amen.